Ninakusalimu katika jina la Yesu, mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Mwanamke wa Biblia. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza kipindi hiki, na naendelea kubarikiwa sana na watu ambao mnanitumia message na pamoja na kunipigia simu na kunieleza jinsi ambavyo Bwana anawahudumia kupitia kipindi hiki. Asante sana mabinti ambao mnasema Mungu anawafundisha vitu vizuri kupitia kipindi hiki. Asante sana wanawake, lakini pia na wanaume. Wako wanaume ambao mnanitumia message, Mungu awabariki sana. Wasikilizaji wangu wazuri kutoka Ngara, kutoka Karagwe, kutoka Bukoba, kutoka Muleba kule na Kamachumu, ninazipata message zenu. Mungu awabariki sana. Na leo nataka tuendelee tena na kipindi hiki cha Mwanamke wa Biblia, lakini leo nataka nizungumze kwa habari ya kuvuliwa vazi. Na Mungu ametutunza sana huu mwaka, tumepitia mengi, tumeona mengi na ametuvusha katika mengi mpaka tunaelekea mwishoni sasa mwa mwaka. Natamani ninalo neno la Bwana ambalo Bwana amenipa kwa ajili yako, na niombe tu Mungu akudumie wakati tukiendelea na neno hili. Kuna kitu Mungu atakuwa anakuhudumia, lakini wewe ambaye utajiona, utajipima, unajua neno la Mungu ni kioo ambacho huwa tunajiangalia kupitia lile neno na kujitazama. Unapogundua kuna sehemu kuna dosari, basi unatoa. Ni sawa tu kama ambavyo mwanamke mwenzangu, unapotaka kutoka ndani, unapotaka kufanyaje, unapotaka kuweka uso wako vizuri, unajiweka kwenye kioo, unajiangalia, unagundua kwamba kuna sehemu wanja haijakaa vizuri, unagundua kuna sehemu makeup imekaa vibaya, basi unatafuta kitu unairekebisha inakaa vizuri. Hivyo hivyo katika neno la Mungu kwamba neno la Mungu linapokuja kwenye maisha yetu linakuwa kama kioo, tunajitazama kupitia lile neno, tunajiona. Unajitazama kupitia lile neno, unajiona na unaona ni wapi ambako kuna shida, na unatatua ile shida kulingana na namna ambapo Bwana amekupa ufunuo kupitia neno hili. Kwa wakati tunaendelea kumalizia huu mwaka, Mungu akawa ananiambia vitu vingi tu ambavyo vinaleta shida, na akaniambia kwamba endapo kuna mtu, kuna mwanamke mmoja ambaye anatamani amsaidie kupitia kipindi hiki cha Mwanamke wa Biblia. Na nataka nisome kitabu cha Zakaria sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, neno la Mungu linasema, kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika vazi la thamani nyingi. Nikasema wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tukisoma hiki kitabu chetu cha Zakaria ni kama kastori fulani ambako kalitokea kwa mtumishi wa Mungu Joshua, ambaye Biblia inasema alikuwa akishindana na shetani. Shetani alikuwa akishindana naye. Na Mungu baada ya kuona shetani anashindana na Joshua, na akamkemea shetani. Lakini pamoja kumkemea shetani, Mungu akagundua kuna kitu ambacho kinasababisha shetani ashindane naye. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho kinasababisha shetani asimwachie mtumishi wake Joshua. Na tunaona kitu ambacho kinaendelea hapo. Mungu alipoweza kugundua hicho kitu, akagundua kwamba ni vazi chafu alilokuwa amelivaa mtumishi wake Joshua. Kitu gani nataka nikwambie? Katika ulimwengu wa roho kuna mavazi ya aina mbili. Kuna lile vazi ambalo Mungu ametupa, vazi la utukufu. Kuna lile vazi ambalo Mungu ametupa. Lakini pia kuna mavazi ambayo shetani huwa anatuvalisha. Na haya mavazi ambayo shetani huwa anatuvalisha yakivaliwa kwenye miili yetu, yanampa shetani nafasi ya kuharibu vitu vyetu, yanampa shetani nafasi ya kuharibu maisha yetu, yanampa shetani nafasi ya kuleta uharibifu kwenye maisha yetu. Kilichosababisha mashindano hapa ni ile vazi alilokuwa nalo mtumishi wa Mungu Joshua. Ule uwezo wa adui aliyokuwa nao wa kushindana naye ulisababishwa na lile vazi ambalo alikuwa amelivaa Joshua. Kuna wakati tumejaribu, mambo yamekuwa magumu sana hata kwetu. Tumejaribu, kuna biashara tumejaribu kufanya lakini zimekuwa na changamoto.
Tumeona kabisa kwamba kuna namna ambavyo shetani anashindana, analeta uharibifu. Kuna wakati mwingine tumejitahidi katika hali zote kuhakikisha tunakuwa wake wema. Kuna wakati tumejitahidi sana kuwa wanawake wazuri kwenye ndoa zetu, lakini bado ndoa zimekuwa na uharibifu. Kuna wakati tumejaribu kuomba maombi, lakini bado ndoa zimekuwa na shida, bado ndoa zimekuwa na changamoto. Kati ya sehemu ambako shetani ameshindana na mwanamke, kati ya sehemu ambako shetani ameleta uharibifu sana, ameshindana, ameleta shida sana ni kwenye ndoa. Shetani ameleta sana uharibifu kwenye ndoa zetu. Lakini kitu nataka nikwambie, kinachompa shetani wakati mwingine nafasi ya kuleta uharibifu, nafasi ya kushindana kwenye maisha yetu, wakati mwingine ni yale mavazi ambayo tunakuwa tumevalishwa na adui. Kuna wakati mwingine tumejaribu kujikwamua. Kuna wakati mwingine shetani ametuvalisha mavazi ya kukataliwa. Umejitahidi katika kila namna, lakini roho ya kukataliwa imevalishwa, au umevalishwa roho ya kukataliwa. Wakati mwingine umevalishwa roho ya ukahaba, unajikuta tu ni mwanamke usiyetulia kwenye ndoa yako. Unajikuta ni mwanamke ambaye unatamani tu kuzini na wanaume ovyo ovyo. Wakati mwingine umevalishwa mavazi ya ulevi, unajikuta tu ni mwanamke unalewalewa ovyo. Kwanza ni kitu cha ajabu mwanamke kulewa ovyo ovyo, unalewa tu mwanamke, ni kitu cha ajabu sana mwanamke kulewa. Lakini wakati mwingine tunavalishwa mavazi ya uovu, mavazi ya aibu. Shetani anakuvisha, nilikufundisha kwa habari ya somo la aibu. Shetani anatuvisha mavazi ya aibu. Shetani anatuvisha mavazi ya fedheha. Tunakuwa ni watu ambao tunafedheheka. Wakati mwingine shetani amejaribu kuwavalisha hata watoto wetu mavazi ya aibu, mavazi ya uovu. Ni mavazi ambayo shetani anakuwa amewavalisha watu wa Mungu. Lakini mchana wa leo ninalo neno la Mungu kwa ajili yako kwamba Mungu anaweza kukuvua vazi alilokuvalisha adui. Kama ambavyo Mungu baada ya kuona mtumishi wake Joshua hapa ana shetani anashindana naye, anashindana naye kwenye watoto wake, anashindana kwenye biashara yake, anashindana kwenye ndoa yake, anashindana kwenye utumishi wake. Chochote anachokifanya adui analeta uharibifu. Hiyo ni roho ya kushindana. Shetani anajaribu kushindana naye. Lakini leo nataka nikwambie neno la Mungu asubuhi ya leo kwamba Mungu anaweza kukuvua hilo vazi. Tumeona wakati mwingine kuna mambo mengi yamekuwa yakitokea kwenye ndoa zetu. Wengine wamevalishwa mavazi toka utotoni, wengine wamevalishwa mavazi toka ukiwa mdogo. Umevalishwa vazi la kukataliwa. Hata ulipojitahidi ukapambana ukaingia kwenye ndoa, lakini bado unaona kabisa kuna roho ya kukataliwa. Mume hakuoni kama ni wa thamani. Mume haoni kama wewe ni mke, ni mtu bora, mtu wa thamani ndani ya familia. Thamani yako imeondoka. Lakini tunaona kitu cha ajabu hapo kwamba baada ya Mungu kumaliza kumvua vazi Joshua, alimvalisha taji, kumvalisha taji, kumvalisha taji. Angalia hapo kwenye kitabu hicho cha Joshua, anasema nami nikajibu mara ya pili, ni haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia, angalia, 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 anasema nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilemba kizuri ina maana baada ya kumvua lile vazi la aibu, baada ya kumvua lile vazi la uovu, baada ya kumvua lile vazi la ukahaba, baada ya kumvua lile vazi chafu alilokuwa nalo, alimvalisha vazi la heshima, vazi la utukufu. Ndiyo hicho kilemba alichomvalisha kichwani pake. Kilemba cha kichwani na maana ni kitu cha thamani, ni uthamani wako kuurejesha. Lile vazi la kimungu ambalo anakuvalisha ni ule uthamani wako ambao Mungu anaurejesha kwako. Kitu ambacho nataka nikwambie mwanamke unayenisikia, kuna wakati tumepitia mambo ni kwa sababu ya mavazi tuliyovalishwa. Wakati mwingine tumevalishwa mavazi ya kukataliwa. Hata ujaribu kufanya mazuri kwa wakwe zako, hata ujaribu kufanya mambo mazuri kwa mashemeji zako, lakini hakuna anayekukubali, hakuna anayekuelewa. Wote wanakuwa wanakukataa, wote wanakuwa hawakupendi. Ukitafakari, hakuna chochote kibaya ambacho umewafanyia. Umejitahidi kuwa mwema, lakini unashangaa mashemeji zako hawakupendi, mawifi zako hawakupendi, haueleweki mbele ya mama mkwe wako. Kitu gani nataka nikwambie? Wakati mwingine ni mavazi ambayo adui ametuvalisha, mavazi ya kukataliwa. Na lakini wakati mwingine unajikuta ndani ya mwaka mzima umefanya vitu haviendi, umejaribu kufanya biashara haziendi, umejaribu kufanya vitu haviendi, vitu vinakataa. Ni mavazi ambayo wakati mwingine adui ametuvalisha, mavazi ya uharibifu, mavazi ya kuharibikiwa, mavazi ya kutokufanikiwa. Wakati mwingine ni mavazi ambayo adui anakuwa ametuvalisha. Kuna changamoto nyingi zipo kwenye familia, lakini zinasababishwa na mavazi. Unakuta mabinti wanakaa hawaolewi, unakuta mabinti wanazalia nyumbani. Ni mavazi ambayo adui ameyavalisha ndani ya familia. Unakuta kila ambaye anajaribu kumsomesha anaishia njiani, wengine wanabeba mimba, wengine hawafaulu, wengine wanafeli, wengine wanakataa shule. Umejitahidi mzazi kwa nguvu zako zote kupeleka watoto shule, lakini wote mwingine amerudi na mimba, mwingine amerudi na hiki, mwingine. Ni mavazi ya uharibifu ambayo adui ameyavalisha kwenye familia yako au kwa watoto wako. Lakini kuna wakati hadi kwenye biashara zetu mambo hayaendi. Unakuta ni mavazi ambayo shetani ametuvalisha. Kila tunachojaribu kufanya kinaishia njiani. Tatizo ni mavazi ambalo adui ametuvalisha. Wakati mwingine unajitahidi, kuna mambo yanakutesa, kuna dhambi zinakutesa, kuna roho za ulevi zinakutesa, kuna roho za ukahaba zinakutesa. Unajitahidi kwa nguvu zako zote, unajitahidi kwa uwezo wako wote Kuvua hayo mavazi, kutoka kwenye hizo tabia, lakini unajikuta unashindwa. Kama ambavyo Joshua hapa, shetani alikuwa akiendelea kushindana naye, pamoja na kwamba Mungu alimkemea shetani, lakini tunaona kwamba bado shetani aliendelea kukemea naye mpaka Mungu alivyokuja kugundua kwamba huyu Joshua amevalishwa vazi la uchafu, ana vazi la uchafu ambalo linampa shetani nafasi ya kuleta uharibifu kwenye ndoa yake na kuleta uharibifu kwenye maisha, kama ambavyo wakati mwingine na sisi kuna mavazi ambayo adui ametuvalisha. Ni kitu ambacho nataka nikwambie, ninalo neno la Bwana asubuhi ya leo kwamba Mungu aliyeweza kumvua vazi la aibu, kumvua vazi la uchafu mtumishi wake Joshua, huyo huyo ndiye Mungu ninayemzungumzia mahali hapa. Huyo Mungu anaweza kukuvua vazi la aibu alilokuvisha, anaweza kukuvua vazi chafu alilokuvisha, anaweza kukuvua vazi la uharibifu ambalo adui amekuvalisha na anakuvisha vazi la tukufu. Anaweza kukuvua vazi la kukataliwa ambalo shetani amekuvalisha na akakuvalisha vazi